Tukiwa tumebakiza muda mchache sana kuingia katika uchaguzi mkuu wa kuchagua bunge, rais na madiwani, tunapenda kutambua kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeendelea kutokea katika taifa letu. Tunapenda kuongelea swala la Mheshimiwa Susan Peter Masele ambaye alikuwa ni mbunge wetu wa mkoa wa Mwanza aliyetangaza kukihama hivi karibuni chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunasikitishwa sana kwa kauli alizozitoa Mheshimiwa Susan Peter Masele juu ya chama chetu, lakini sisi wanawake wa chadema mkoa wa Mwanza tupende kuwahakikishia Watanzania tuhuma hizi zote alizozitoa Mheshimiwa Susan Peter Masele hazina ukweli wowote ndani yake. Zaidi zaidi ni watu ambao wamekosa dira na wamekosa mwelekeo, sasa wanatafuta watu wa kufa nao. Lakini sisi kama wanawake wa baraza la wanawake mkoa wa Mwanza tupende kuhakikishia Watanzania kwamba chama chetu kiko imara na chama chetu hakiokoti okoti tu watu kwa ajili ya kuwapa fursa. Kuna vigezo, kuna vitu ambavyo viliwekwa, kuna miongozo ambayo iliwekwa na chama ambayo ndio hiyo miongozo inaenda kutupatia wawakilishi hao. Kwa hiyo tunasikitika kwa kauli zote ambazo Mheshimiwa Susan Peter Masele amezitoa kwa chama chetu, lakini pia tunamtakia safari njema huko aendako. Tunapenda kuongelea swala la kusongwa songwa kwa mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na viongozi wa chama. Tumeendelea kushuhudia jinsi Chadema ambavyo inaendelea kila siku kushughulikiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, haswa kwa kumwangalia au kwa kumshughulikia zaidi Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini sisi kama wanawake wa mkoa wa Mwanza tunajiuliza kwa nini Mbowe? Kwa nini sasa? Kwa nini yeye? Lakini tumekuja kujua na tumekuja kujiridhisha zaidi kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo zimeendelea kutolewa na hawa watu wanaowamama kwenda kwenye vyama vingine. Wamekuwa wakirusha tuhuma mbalimbali juu ya chama chetu kwa ajili ya kumvunja Mheshimiwa Freeman Mbowe moyo wake wa kuendelea kupambana kwa ajili ya kutafuta haki ya kweli ndani ya taifa letu. Lakini sisi kama wanawake wa mkoa wa Mwanza tunasema kwamba tunapenda kumtia moyo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Sisi kama baraza la wanawake mkoa wa Mwanza tunasema tuko bega kwa bega na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na tunamhitaji na tunataka aendelee na mapambano haya bila kuchoka, kwa sababu ni gharama nyingi sana ameshalipa kwa ajili ya mapambano haya, ni gharama nyingi sana za maisha yake ameshajitoa kwa sababu ya kulipigania taifa hili. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa mkoa wa Mwanza tunamhitaji Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe atambue kwamba Watanzania walio wengi mamilioni kwa mamilioni bado tunamhitaji na bado tunahitaji kuendelea kumuona akiwa frontline kwenye mapambano haya.
Muda sasa wa kubadili, wa kupindua umeshafika. 2020 ndio hii, chaguzi zimeshafika. Mara baada watakapotangaza tu kwamba sasa ngoma inaanza kunani, ni lazima wanawake tuwe mbele, tuwe mbele, tusibaki nyuma. Kama nilivyoweza kusema mara kwa wanawake ndio jeshi kubwa. Tupambaneni, tusiogope, tusirudi nyuma. Mwanamke Halima Mdee amejikana pale, anapambana. Kwani ana hasara gani akiamua kukaa tu nyumbani, akaamua tu kukaa kutulia? Hana hasara yote ile. Lakini anaangalia wamama huku chini, anaangalia kuna watoto wadogo, anaangalia taifa la kesho.
Kwenda chama kingine sio ugomvi, na wala na ndio maana mkiona Chadema tulikuwa science walivyotaja, lakini baada ya kuzungumza haya ndio yametuuma. Huu ni udhalilishaji wa chama ambacho kimekuweka pale ulipo. Mmesikia viongozi wangu waliokuwa wanaongea, Susan alivyokuwa. Sasa ningemuomba Mheshimiwa Masele kama alivyokuwa mwakilishi wa wanawake, maana tulimchagua kuwa mwakilishi wa wanawake mbunge, yani sisi wote tulimchagua kwa pamoja, ndugu zangu, kwamba akatuwakilisha, lakini kwa sababu alituwakilisha ovyo, ninaomba Mungu aweze, Roho Mtakatifu aweze kumwingia ndani ya moyo wake, aombe msamaha, kwa sababu anakokwenda kule hakujui. Susan ni mgeni NCCR, kila mtu anajua NCCR ikoje. Aombe msamaha kwa sababu maisha atakayoenda kuishi NCCR hayajui. Sasa na vile vile ajifunze kwamba kutunza akiba ya maneno. Hivi ni vyama tunapita, siku nyingine anaweza karudi Chadema. Sasa kwa staili unarudije? Mungu akamjalia akapata, kila mtu anamwandikia, lakini ondoka vizuri katika misingi ambayo watu watakukumbuka.
Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania, oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.